Jinsi ya kuoga usiku anti, unaishi mjini hujui kuoga. Jamani, asubuhi ni preparations, usiku ni treatment, kutakasika, yani unajitakasa na mauchafu yote. Sasa wewe kama unatumia tu sabuni ya kipande mwanzo mwisho, ndio maana umepoteza rangi ya ngozi yako uliozaliwa nayo. Sasa kwa sababu hujui kuoga usiku, njoo hapa nikufundishe. Usiku bwana, tunaanza na pre-cleanse, tunajitakasa kwa sabuni ya kipande, sisi tunaelewana. Ukimaliza kujitakasa, unakuja kuoga kwa kutumia shower gel, sawa, au body cream, inategemeana na aina ya ngozi yako na type gani ya ngozi. Sasa usiku bwana, kwa wiki mara mbili, hebu tenga siku mbili za kufanya scrub mwili wako. Mwili wako jifanyie scrub nyumbani. Alafu tenga tena siku nyingine mbili za kufanya retinol kwenye mwili wako. Kuna sabuni muhimu kwa ajili ya retinol, kuweka retinol, shower retinol kwa ajili ya mwili wako. Kama huna shower retinol my dear, huna ufanyie scrub mwili wako, utakuwa na ngozi ya dull, ngozi mbaya, ngozi kavu, ngozi ya hovyo. Ndio maana unamkuta mtu ana ngozi usoni ana rangi yake, shingo ina rangi yake, mikono ina rangi yake na miguu ina rangi yake. Achana na huo upuuzi, njoo WhatsApp usome jinsi ya kutengeneza rangi moja kwa kuanza kwa kuoga na sio kwa kitu kingine. Subscribe hapo kujifunza zaidi, njoo YouTube kujifunza zaidi.